Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia magazeti ya kimichezo, Championi, gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kipenga cha uchaguzi mitaa kupulizwa kesho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aomba Ikulu kupata mafao. Lakini mafuriko ya ua 13 yaacha mamia bila ya makazi. 13 watuma kwa namba hii wahukumiwa kulipa milioni 154. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Gereza laanza kulisha wafungwa mikoa mitatu, wasiorejesha fedha za ushirika kushughulikiwa. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni upepo wa kisulisuli wageukia Yanga, mashabiki waimba Zahera atimuliwe, wakati kasi ya Pyramids ikiwashinda, Shishimbi amuinua Lipumba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba inajichapia Azam chali tena, Ozil benchi, Arsenal ni uamuzi wa klabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mkakati wa CHADEMA kunusuru majimbo 26, wabunge wake wapewa mbinu za kisayansi kupima upepo uchaguzi 2020, mtego wa kuchukua kurejesha fomu serikali za mitaa na taasisi 32 kutumia jengo la TPA. Wanaume watakiwa kujichunguza saratani ya matiti, lakini pia mvua za wavuruga wananchi, wengine wajihifadhi juu ya miti, vifo vyaongezeka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi kumeandikwa Yanga yajiweka pabaya Afrika, Miraji atakata, Simba ikivuna pointi 3 kwa Singida. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni mradi wa tiba mtandao wa kwama Muhimbili. Benki ya Dunia ilishatoa vifaa kufundisha wataalamu. Nia ilikuwa kuondoa kero ya wagonjwa wa mikoani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mvua yazidi kupoteza maisha, ATCL yafuatilia hujuma alizobainisha Magufuli. Mkakati kuboresha Kariakoo kuwa ya kimataifa yaanza. Waanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini mvua yazidi kupoteza maisha, habari ni katika ukurasa wa ndani. Meneja benki Exim afungwa maisha, habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga njia panda CAF, Simba yazidi kuchanja mbuga, Simbu aibeba Tanzania majeshi China, Man United yagwaya kumsajili Bale. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Championi ambapo Simba, kwani huko kwenu vipi? Simba yazidi kuitikisa nchi, yashinda mechi ya 6 mfululizo, mashabiki wakikejeli Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yapigwa, kocha adai bado nafasi ipo. Emery ajitetea kumtosa Ozil Arsenal. Kevin Yondani amuweka wazi mrithi wake Stars. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Mo amzuia Mbelgiji Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Championi. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Emery ajitetea kumtosa Ozil kikosini, Westbrook aweka rekodi NBA, Lewandowski avunja rekodi ya Aubameyang, tetesi kuwa Roma wamtaka Smalling jumla na Bayern wamtaka Jesus. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Bingwa habari kuu ni mtaji juu tunapiga tu Miraji Shujaa, Simba ikiichapa Singida United bao 1-0 Arusha. Ngoma bado mbichi, Yanga wapigwa bao 2-1 na Pyramids wasema Cairo patachimbika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Walalamika redio ya ndani, Lamine Moro kubeba jahazi na Azam FC hoi Coastal Union safi ugenini. Yanga Princess yaua Simba Queens. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani. Juventus kweli imepania Ulaya. Bellerin amkingia kifua Emery. Lionel Messi awakumbuka Ronaldo na Ronaldinho. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa kumeandikwa sio mimi, Emery adai kumpiga benchi Ozil ni maagizo kutoka juu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Rodgers apigiwa debe Man City, Juventus kweli imepania Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Kumradhi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti habari kuu ni Simba hatari, haipoi haiboi, Miraji ya wapa raha mashabiki, yavuna tatu nyingine Arusha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Magori kashfa upulizaji dawa vyumbani ilitusumbua CAF. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Namungo FC Namungo Azam FC zapapaswa. Nyoni ebu icheki mikasa yake katika soka. Na katika habari nyingine, Yanga Sports Club dakika 90 kilichoiangusha chatajwa, wadau waipa nondo mpya. Huyo yondani yani basi tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia Solskjaer amkataa Harry Kane kwa upe. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa imefichuka, Mourinho na Mbappe wanaenda Real Madrid. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Man United yafuata wawili Ujerumani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na magazeti ya kimichezo, Championi, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na baada ya muda mfupi atafuata Rehema Salim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.